Hizi ni habari njema, habari za ukombozi, kwamba ulimwengu wote uokolewe kwa yeye. Wanaompokea wanapewa uwezo kufanyika wana wa Mungu aliye hai. Hizi ni habari njema, habari za ukombozi, kwamba ulimwengu wote uokolewe kwa yeye. Wanaompokea.
Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Yesu,
Na wakati huu ambao Bwana tunakuhitaji kwa viwango vya juu. Tunajiunganisha ye Bwana kwenye ulimwengu wa kiroho na baraka zinazotoka kwenye madhabahu yako ya kimbingu. Tunajiunganisha na neema na kibali ambayo Mungu unairuhusu kwa siku ya leo. Lakini Bwana, tukitanguliza toba na rehema kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya mawazo yetu, kwa ajili ya fikra zetu. Baba, tunaomba utusamee, ututakase kabisa. Ikiwa kuna mahali ambapo Mungu tumekukwaza, tumekukosea, Mungu tunaungana kwenye ulimwengu wa kiroho kutubu kabisa, na ukayafute makosa na maovu tulio nayo ye Bwana. Ninatubu kwa ajili ya huyu mama, ninatubu kwa ajili ya huyu baba, ninatubu kwa ajili ya huyu kijana wa kike na wa kiume, ninatubu kwa ajili ya watoto wote waliofika hapa. Ninasimama kwenye zamu yangu ya kikuhani ye Bwana, ninaomba rehema na ile damu yako iliyomwagika msalabani ikatuunganishe tena na wewe, ikarudishe uhusiano, maana umesema unaleta damu hiyo kwa ajili ya upatanisho. Hiyo damu ikafanya upatanisho kati ya nafsi zetu na wewe, mfalme wa falme, katika jina la Yesu. Tunajiunganisha pia na baraka ambazo Mungu umeziruhusu katika ibada hii. Tunajiunganisha na uponyaji unaotoka kwako Bwana wa mabwana, ukaruhusu kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha ya huyu mama, kwa ajili ya maisha ya huyu baba, kwa ajili ya maisha ya watu wote walioko hapa. Baba, ukaachilie neema hiyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatiisha kila nafsi ipate kukutii wewe Bwana, tunatiisha kila nafsi ipate kukutii wewe Bwana, katika jina la Yesu. Tukalisikie neno lako na usikie haja ya mioyo yetu e Bwana, ukamhudumie kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, ukabomoe kila kiambaza ambacho kitatunyima sisi kukutana na wewe, ukaondoe kila aina ya vikwazo ambavyo vitatuzuia sisi kukusikia wewe Bwana. Fungua masikio yetu ya rohoni e Bwana, fungua mioyo yetu mfalme wa falme, fungua na macho yetu ya rohoni ili tuweze kuona sawasawa na kusudi lako. Shetani huna mamlaka, maana tumetanguliza toba mahali hapa. Huna mamlaka ya kukamata watu hawa, huna mamlaka ya kukamata neno la Mungu mahali hapa. Neno la Mungu lazima lipenye kwenye masikio yao, likiwafungua na kuwaponya, likiwafungua na kuwapa neema mpya. Nuru yako ya Kristo ye Bwana iwake mahali hapa, iwake katikati ya watu hawa. Ninaunganisha nuru iliyoko kwenye madhabahu na nuru ye Bwana ya watu hawa. Mungu wa mbingu na nchi, tuende sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunairuhusu baraka ya Bwana, tunaruhusu neema ya Bwana, tunaruhusu ukuu wa Bwana, tunaruhusu mamlaka ya Bwana, tunaruhusu nguvu za Mungu zipenye kwenye viti vya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho iliyotumwa hapa kwa ajili ya kuzuia huduma hii, ikiwa ni upinzani wa ndani ya nafsi, ikiwa ni upinzani wa fikra, ikiwa ni upinzani wa kiroho, ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Ninaharibu falme zote za kuzimu kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka. Achia masikio yao, achia mawazo yao, achia fikra zao, wapate kuelewa na maandiko, na kila mmoja aseme amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25. Waamuzi kipo kwenye Biblia yako na iko mbele ya kitabu cha Yoshua. Waamuzi 6:25 na 26, alafu tutarudi 24. Neno la Mungu linasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Angalia mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko kule katika Ofra ya Waabiezeri. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha semina yetu inasema kubomoa madhabahu za nguvu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Kubomoa madhabahu za nguvu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Lengo la hili somo ni kuwajalia Wakristo wote walioko hapa na wengine wanaotutazama kila mahali duniani Wa juu watumie majira ya majilio, watumie majira ya majilio kubomoa kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu za nguvu za giza. Na pale unapobomoa upajenge, ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Lengo la hili somo ni kuwasaidia Wakristo wote duniani watumie majira ya majilio kubomoa kila aina ya madhabahu za nguvu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Madhabahu ni eneo au mahali palipotengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kufanya ibada. Madhabahu ni eneo au mahali palipotengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kufanyia ibada. Inaweza ikawa ni ibada ya Mungu aliye hai katika Yesu Kristo, au ikawa ibada ya miungu katika jina la Shetani au Ibilisi. Ni mahali panatengwa, eneo linatengwa maalum kwa sababu ya ibada. Watu wanakwenda kukutana na Mungu kwenye hiyo madhabahu. Inategemea ni Mungu gani anayemiliki madhabahu hiyo. Kwenye kanisa letu hapa tunayo madhabahu. Madhabahu hii imetengwa na sehemu ambayo washirika wanakaa. Madhabahu iko huku mbele, wote tunatazama pale kwenye madhabahu. Alafu tunamuita Mungu aliye hai, anashuka kwenye madhabahu kutusikiliza, na yeye tunamsikiliza. Tunapeleka haja zetu na yeye anajibu haja zetu. Tunapeleka mahitaji yetu na yeye anajibu maombi yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali palipotengwa, ni mahali palipowekwa wakfu kwa sababu ya kufanya ibada. Hatuji kwenye hii madhabahu na masufuria ya pilau tunasema ngoja tulie hapa, sio sehemu yake. Masufuria ya pilau yatapelekwa dining hall, lakini neno la Mungu ndilo linalokaa pale. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kukutana na Mungu aliye hai. Hebu sema madhabahu. Rudia tena, sema madhabahu. Madhabahu ni eneo. Kuna watu wana madhabahu nyumbani, kuna watu wana madhabahu kwenye maeneo. Wakristo sasa hivi wamegundua mbinu, badala ya kujenga chumba cha mazoezi wanajenga chumba cha ibada. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa kufanyia fellowship, mahali pa kufanyia ibada. Zamani tulikuwa hatuna dining kwenye nyumba zetu, sasa hivi tunajenga dining, mahali ambapo tutakaa tutakula chakula. Zamani tulikuwa hatuweki vyoo kule ndani, lakini sasa hivi tunaweka vyoo vya ndani. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kupunguza gharama ya huduma. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi pia tunajenga madhabahu nyumbani, chumba cha ibada ipo. Kuna chumba cha wageni sasa hivi. Kwa nini usiweke chumba cha ibada? Ukifahamu uzito wa madhabahu utaweza kuijenga nyumbani. Sasa huwezi kujenga madhabahu kama kuna madhabahu zingine zinazokumiliki. Huwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu. Ndio maana Gideoni anaambiwa nenda kaibomoe madhabahu ya Mungu Baali ambayo baba yako anaimiliki. Ukishaibomoa ndipo utoe sadaka unijengee madhabahu kwenye hiyo hiyo ngome, mahali ambapo kulikuwa kuna miungu, iondoe miungu, halafu uniweke mimi Mungu niliye hai. Ndivyo Biblia inavyosema. Haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Uondoe kwanza hiyo miungu ili Mungu apate nafasi. Mungu hawezi kukaa karibu na miungu, miungu itachakazwa. Kwa hiyo inabidi uiondoe ili miungu isiumie. Wewe iondoe, ziondoke, ziende mahali ambapo zinatakiwa. Mahali zinapotakiwa ni kuzimu. Hebu sema kuzimu. Kwa jina la Yesu miungu yote iende kuzimu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaambiwa iondoe hiyo miungu. Ukishaiondoa unijengee mimi madhabahu, nije nikae hapo. Huyu Mungu Baali alikuwa anakaa kwenye nyumba ya baba yake na Gideoni. Baba yake na Gideoni anaitwa nani? Anaitwa Yoashi. Yoashi ndio alikuwa kuhani wa ile miungu, alikuwa kiongozi wa ile madhabahu.
Alikuwa akikaa pale anaita, anaimba nyimbo, Mungu Baali anaamka, anamuuliza una shida gani? Kama akiwa anapeleka matatizo ya nchi, akiwa anapeleka matatizo ya taifa la Israeli, anayapeleka pale. Angalia, Mungu akakasirika, kwa sababu Mungu ndiye aliyewatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa, lakini ametengenezwa Mungu Baali wa kuhudumia. Ndipo akasema na Gideoni, akamwambia ili niweze kuwahudumia watu hawa lazima muondoe yule Mungu anayekaa kule chumbani. Watu wana miungu sasa hivi. Miungu iko chumbani, miungu iko kwenye mifuko, miungu iko kwenye pochi, miungu inakaa kiunoni. Lazima uiondoe kwanza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uiondoe kwanza ili Mungu aliye hai apate nafasi. Mungu hawezi kukaa mahali ambapo kuna irizi. Mungu hawezi kukaa mahali ambapo kuna ibada ya mashetani. Lazima apewe nafasi mahali patakatifu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpe nafasi mahali patakatifu. Kuna miungu inaabudiwa mara moja kwa mwaka na kuna miungu inaabudiwa mara nyingi kwa mwaka. Ibada inafanyika aidha mwanzoni mwa mwaka au mwishoni mwa mwaka. Watu wanatoa sadaka pale, miungu inapewa sadaka. Ikishapewa sadaka inaamua na kuratibisha mfumo wa maisha ya mtu. Ndio maana Mungu anapoleta masomo haya ya kubomoa madhabahu, anataka kila Mkristo ajue kutumia majira haya ya majilio vizuri. Uyatumie kwa maombi, uyatumie kwa kubomoa, utumie kwa kuangusha, utumie kwa kung'oa, halafu upande mbegu ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize kwa makini, utanielewa. Kila madhabahu ina mambo yafuatayo yasiyopungua 10. Kila madhabahu. Jambo la kwanza, kila madhabahu iwe ni ya Mungu aliye hai au ni ya shetani, ina Mungu wa madhabahu. Hebu sema Mungu wa madhabahu.
Mungu wa madhabahu.
Hapa tuliposoma unaona Mungu wa madhabahu ile alikuwa anaitwa Baali. Kwa hiyo kuna miungu mingine ina jina. Mungu akamwambia Gideoni, ng'oa ile miungu alafu nijengee mimi. Ukishajenga ile madhabahu, badala ya kuitwa madhabahu ya Mungu Baali, iitwe madhabahu ya Yehova Shalom. Hem, sema Jehova Shalom.
Jehova Shalom.
Shalom maana yake amani. Mungu aletaye amani. Kwa hiyo ijenge madhabahu alafu uniweke hapo, useme huyu ni Mungu aletaye amani katika taifa la Israeli. Kila madhabahu ina Mungu na kila kabila ina Mungu wao. Kila ukoo ina Mungu wao. Kabla ya kumfahamu Yesu, ulikuwa na miungu, ulikuwa unaitumikia kwenye mawe makubwa, kwenye miti mikubwa, kwenye mito, kwenye mashimo. Kuna mahali ambapo babu na bibi walikuwa wanaenda kuongea na kufanya ibada kwanza ili wajibiwe. Wengine walikuwa wanaenda makaburini, wengine walikuwa wanaenda kwenye mawe, kwenye mapango, wanaongea shida zao, halafu baada ya muda mambo yanabadilika. Hapa Meru, kwenye ardhi ya Meru, kulikuwa kuna mlima ambao wa Meru wanaenda kuomba mvua, na kulikuwa kuna kabila hili kabila la Kimeru, kulikuwa kuna ukoo ambao ndio tu makuhani, ukoo mwingine hauruhusiwi. Walikuwa wanapanda kwenye ule mlima, kama wanahitaji mvua wanaenda kuomba, wanapeleka ng'ombe au wanapeleka kondoo au wanapeleka mbuzi. Wakifika kule wanamchinja yule mbuzi, wanamwaga damu. Watu wa theolojia walifanya utafiti. Kwa hiyo nakuambia kitu ambacho kimefanyika utafiti. Wakishuka kutoka kwenye ile kilima, wanashuka wakiwa wameloana, ndio ishara ya kwamba Mungu wao amejibu. Ndio ukoo wa makuhani. Wamasai wana miungu yao, miungu inayosema, inayotoa mpaka majina ya rika. Wamasai hawaulizagi. Wao unaitwa Landisi, unaitwa Makaa, unaitwa Nyangulo, unaitwa Korianga. Hayo majina yametoka wapi? Uulizi. Mungu wa madhabahu hiyo ndio anayetoa majina kulingana na marika. Kwa hiyo inategemea Mungu Iitwe jina gani? Hawajui. Wamekaa wanabaki wanajisifia, mimi ni makaa. Wewe sema wewe ni makaa, hujui imetoka wapi. Nitakuonyesha huko mbele tunapoanza kubomoa, nitakuonyesha kwenye nchi ya Misri kulikuwa kuna miungu mingi ambayo ilikuwa imewashikilia wana wa Israeli wasitoke. Kuna mungu alikuwa anaitwa Heti, ni mungu wa ardhi. Huyo ni mungu ambaye lazima akamate watu wote. Mungu anayeamua kwamba chakula gani kiote hapo. Ni Mungu anayeamua msimu huu uwe ni wa maharage. Ni Mungu alikuwa anaamua. Nitakuonyesha kuna Mungu ambaye alikuwa anamiliki mto Naili, ana jina lake. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kuwachomoa wana wa Israeli, ilibidi atume mapigo kwa ile miungu. Anaanza kupiga mto Naili, maji yote yanageuka kuwa damu. Ni Mungu anapigwa. Hebu sema wapigwe. Rudia tena, sema wapigwe. Kwa hiyo akageuza maji yote yakawa damu. Farao akifungua bomba la chooni damu, akifungua bomba la kule chumbani damu, akifungua bomba la kule jikoni damu. Kwa nini? Maji yamepigwa ili Mungu anayemiliki mto Naili aweze kufa. Angalia, baada ya Farao kuona, akamwambia Musa, mwambie Mungu wako ageuze sasa haya maji yarudi, alafu achukue watu wako muondoke. Alipomwambia, Mungu akasafisha yale maji. Alivyoona maji yanatoka meupe, moyo wake ukazidi kuwa mgumu. Angalia kilichofuata, kulikuwa kuna Mungu anayetumia sura ya chura. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akatengeneza vyura wa kwenda kuwapiga vyura. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Akatengeneza vyura. Farao naye akawaambia, hata mimi na Mungu anayetoa vyura, naye akaleta wa kwake, akaita waganga. Biblia inasema akaita waganga wote wa kienyeji, taifa zima, wakaja wakatengeneza vyura na wao ili wapambane na vyura wa Mungu. Alivyowatengeneza wale vyura wa Farao na vyura wa Mungu wakaungana, wakaanza kumshambulia Farao. Hebu sema wapigwe. Rudia tena, sema wapigwe. Kuna saa inabidi kama mtu hataki kuondoa miungu, tunaiamuru Mungu aliye hai na miungu yake yenyewe wampige huyo mtu kwanza, ajifunze. Moyo uwe mlaini mlaini kwanza. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hii miungu ina majina yake. Utakuja kuona kuna mungu anaitwa Zebu. Anaitwa Zebu. Huyo mungu ni mungu wa wadudu. Yaani akitaka kuleta chawa analeta. Yaani anaamuru wadudu gani waende kwenye taifa. Mnajua mbilizi nyie? Kwa nafikiri wanatokeaga wapi? Kwa nini inaitwa msimu wa mbilizi? Mbilizi wamekuja wanatafuna mahindi. Nyie hamjui zinatoka wapi? Kuna mungu wa wadudu. Anaratibisha wadudu waje washambulie mazao. Kwa hiyo nyinyi mnashangaa mpati yale mazao yaliyokusudiwa. Wadudu wametumwa. Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli, ikabidi na yeye ageuze mavumbi kuwa wachawa, wakaanza kuwavamia wa Misri, na walikuwa wanajua huyu ni Misri, huyu ni Mwisraeli. Kila mdudu alikuwa akienda kwa mtu anajua huyu, na anamwangalia kama hujabatizwa umekoma. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima kuangalia ajue, wewe ni nani? Kama humjui Yesu aliye hai, imekula kwako. Hujampa Yesu Kristo maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima chawa wanakuja, kwa sababu hawakuelewi. Madhabahu ya mbinguni haikuelewi mpaka umesajiliwa. Mwambie jirani yako ujisajili kwa Mungu aliye hai. Kuna watu wanajisajili kwa watumishi, hapo umekufa ndugu yangu. Jisajili kwa Mungu aliye hai. Hatuendi kujisajili kwa mchungaji Masangwa, tunaenda kujisajili kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wamasai kuna wimbo waliwahi kutunga kwa sababu ya kumtungia mganga. Wakaanza kusema kirale nganga lomunyak, kirale nganga lomunyak. Maana yake nini? Maana yake sisi ni wa kwa Lomunyak, mganga aliyekuwa anaitwa Lomunyak. Na wako Wakristo wanaimba hivyo vitu na hawajui mimi sio wa kwa Lomunyak, mimi ni wa kwa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe sio wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ujitambulishe kwa Mungu aliye hai. Semina hii wapendwa, inalenga kuondoa miungu yote. Kama ukiambiwa peleka sadaka ya mbuzi, peleka sadaka ya kondoo ili tukaimwage kwenye ardhi yetu, chunguza hiyo ardhi. Hiyo ardhi ndio iliyobeba Kwa hiyo anajihuzurisha pale kuwasubiri mwezi wa 12, anajihuzurisha kuwasubiri Januari. Nyie mnaweza mkafikiri ni kawaida. Kwenye ulimwengu wa kiroho mnasema tunapeleka chakula nyumbani, ni chakula kweli, lakini angalia damu zinamwagwa wapi? Na watu hawajui, wanachukulia ni kawaida. Miungu imewakamata watu, miungu imewatawala watu, imewatawala kwa kiwango ambacho hawajui. Haya marika ya Kimasai yanatolewa na waganga. Jina la rika linatolewa kulingana na mganga aliyoko kwenye zamu, kuhani. Yeye ndo anayetoa jina la rika. Kuna rika la Kimasai linaitwa Korianga. Kabla ya kuitwa Korianga waliwahi kuitwa Lamea. Mirizi walitokea kipindi wanapewa majina kulingana na msimu. Hawajui, wanajisifia tumeitwa hivyo. Unaitwa Nyango. Lazima ujifunze kujinasua. Sema natoka kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema natoka kwa jina la Yesu. Wanapelekwa kwenye mti fulani, wanafungiwa hapo, wanataja marika yote hapo, wanayafungia, wanachinja dume, ng'ombe inaliwa, wanamwaga damu. Wale Wamasai huwezi kupewa jiwe la kulinda boma mpaka huo umehudhuria kwenye ule mti. Unapewa jiwe la kufukia pale katikati ya boma. Hilo jiwe ndio pale utapeleka sadaka ya maziwa, ndio pale utapeleka sadaka ya damu, ndio pale utapeleka sadaka ya nyama. Ukiweka hapo, unaiweka usiku, saa ambayo watu wanalala, alafu unaenda kulala, paka anakuja anakula, unasema Mungu wako amepokea. Gideon anaambiwa ibomoe hiyo miungu ya baba yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Jambo la pili ambayo litakuwepo kwenye madhabahu. Jambo la pili, lazima kila madhabahu iwe na kuhani stroke, kiongozi wa madhabahu lazima iwe naye. Kiongozi wa madhabahu hii alikuwa anaitwa Yoashi, baba yake Gideon alikuwa anaitwa Yoashi. Huyu kiongozi kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwaunganisha watu wa ule mji na Mungu Baali. Kazi yake kubwa ni kupeleka mahitaji ya watu. Ninyi ni mashahidi hapa. Mnatuma message kwa mchungaji, mchungaji niombee nina changamoto kazini, mchungaji niombee nina changamoto kwenye huduma, mchungaji niombee nina changamoto kwa watoto wangu kwenye ndoa. Wanaomba. Kuhani anachukua yale mahitaji, sikaagi nayo nyumbani kwangu, na yapelekaga madhabahuni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nayachukua napeleka madhabahuni, mimi mwenyewe siwezi kubeba mpaka Mungu wa madhabahu anisaidie. Kazi yangu mimi ni kukuunganisha wewe na Mungu aliye hai. Sasa kuna makuhani wa kuzimu ambao kazi yao ni kuwaunganisha watu na madhabahu ya kuzimu. Lazima ujifunze hivi vitu wapendwa, ujue namna ya kuomba. Mnachinja ng'ombe ya mifupa, inaitwa ng'ombe wa mfupa. Na kila sehemu inaenda kwenye rika fulani, sehemu kwenye nyama inaenda kwenye rika fulani. Mimi sikatai, kuleni nyama vizuri, sawa, lakini unajua kwa nini unakula? Kuna kitu ambacho kwenye ibada ya asubuhi sijataja, ambayo hapa nitaitaja. Kila madhabahu ina ushirika wake. Ushirika ni sakramenti, ina sakramenti yake. Mnakula nyama hamjui zinatokana na nini. Mwambie jirani yako, sikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Alafu namba 3 ni wahudumu wa madhabahu. Wahudumu wa madhabahu. Hii madhabahu ina kiongozi. Ina kiongozi ambaye ni kuhani wa madhabahu. Ina wahudumu wa madhabahu, wasaidizi wa mchungaji, wanaitwa wahudumu wa madhabahuni. Kwa upande wa Wameru wana Anaitwa kwa Kimeru mwishi. Hebu sema mwishi. Alafu wana msaidizi wa mwishi anaitwa mweleka. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa mweleka, ni msaidizi wa hudumu wa madhabahu. Sasa hivi tuna parishiweka, sasa hivi tuna waimbaji, tuna wakuu wa idara, ni wasaidizi wa mchungaji, tuna wazee wa kanisa, ni wasaidizi wa mchungaji, ni wahudumu wa madhabahu. Na upande wa waganga wa kienyeji, upande wa kichawi, wana wahudumu wao, wana kuhani. Kwa upande wa Masai anaitwa Laiboni, ndiyo kiongozi wa ibada. Ana wasaidizi wale wanaomsaidia kubeba mikoba. Anamwambia okay, sasa ni saa ya kutoa tunguri inaitwa Sajona, leta Sajona, inaletwa hapo. Yaani wanajua ni kama wale mafundi wanaofunga nani, wanaotengeneza mafundi hawa mechanics. Wale mafundi wanakuambia leta spana namba 16. Huyu msaidizi wake anajua namba 16 ni ipi. Na waganga nao wana wasaidizi wake, wanakuambia leta kitabu cha kutoa roho za watu, wanaleta kitabu. Wahudumu wa madhabahuni. Wahudumu wa madhabahuni ndio wale wanaomuimbiaga mganga. Wanamzingira pale, wanamuimbia hakuna kama wewe, leta mvua, leta mvua, leta mvua, leta mvua. Unaambiwa sema tawire, tawire, tawire. Wewe unasema tu, hujui unasema nini. Wewe unafanyika mhudumu. Mhudumu wa kichawi. Ni Mkristo lakini anaenda kuhudumia kule kwa wachawi. Jambo la nne, lazima kila madhabahu iwe na sadaka ya madhabahuni. Kuna sadaka ya madhabahu inayotolewa kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunakuambia leta sadaka. Unaleta sadaka yako. Saa ile asubuhi nilisahau kumention, wakanikumbusha kuna chombo kinachopokea sadaka. Lazima uongeze. Kuna chombo ili ujue wakati wa kubomoa, wakati unaangusha miungu ya baba yako, unashughulikia mpaka chombo kilichopokea sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ushughulike nayo. Hapa mbele tunayo chombo, tuna vyombo vya sadaka hivi hapa. Tunawekaga hapa, tunamwambia Mungu pokea sadaka. Kuna wakati mwingine Mungu anasogeleaga sanduku la hazina. Hamjasoma kwenye Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akaketi kuelekea sanduku la hazina, akaona watu wanatia mapesa, alafu baadaye akamuona mjane mmoja ameweka senti yake pale, akasema huyu ndio ameweka sadaka nyingi kuliko wote. Kwa nini? Mungu anaketi karibu na chombo. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu kama ni Baali anaketi karibu na chombo hicho ambacho wale mababu wale makuhani wanatolea sadaka pale. Anapoketi pale, kazi yake ni kupokea yale matoleo. Na sadaka ndiyo inayochochea nguvu ya madhabahu. Ndio maana siku moja niliwahi kuwapa mfano, wakati ninaombea watu hapa siku ya Jumanne, nikipanda hapa ninaona nuru, nikishuka hapa chini ninaona giza. Baadaye nikawaambia watu, okay, ninashindwa kuomba, sogeni hapa mbele. Wakasogea huku, wapande waje karibu na madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ina nuru, lakini naona kuna giza linazuia watu kufunguliwa. Lazima uisemeshe madhabahu za watu siondoke, alafu Mungu aliye hai apate nafasi. Haleluya kanisa. Hebu sema ziondoke kwa jina la Yesu. Baadaye Mungu akanipa maono akaniambia, hakikisha watu wanapata nafasi ya kupanda madhabahuni kumtolea Mungu sadaka. Ndio maana siku moja nikawaambia, sasa hivi hamtoi hapa, pandeni pale, kila mtu apeleke sadaka yake kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mkaanza kupanda, tunapeleka sadaka za familia. Kuna shuhuda nyingi zipo, huwa sipokeagi mbele ya madhabahu, lakini huwa nazisikia. Bwana asifiwe sana. Watu wamefanyiwa mambo makubwa kwa sababu ya sadaka ya familia. Mtu anapeleka sadaka yake na watoto wake wako hapo, wanapanda wote pale juu, wanaweka sadaka yao pale. Wakishuka, angalia mambo yanayoenda kutendeka makubwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo angalia sadaka, angalia na chombo kinachopokea sadaka. Lazima ukibomoe. Jambo la saba, jambo la sita, jambo la saba. La ngapi? La nne ni sadaka ya madhabahu, si ndio? Alafu la tano ni sadaka, chombo cha sadaka, si ndio?
Haya, namba 6 sasa. Namba 6, miongozo. Miongozo au katiba au liturujia ya madhabahu au utaratibu wa madhabahu. Kanisa la Kiinjili la Kiluteri lina liturujia, na liturujia hiyo imetolewa, maneno ya Biblia ndio yamewekwa pale. Unaposikia furahi sana e binti Sayuni, sio imetungwa tu ikawekwa, iko kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Unaposikia ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sina iko huko, imewekwa kwenye liturujia. Fungua hiyo Zaburi ambayo tunaimba leo. Kuna watu wananiangalia hapa kama vile hawanioni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Zaburi iko ukurasa gani, mwinjilisti? Angalia pale juu utaona kuna mistari ya Biblia imeandikwa Zaburi. Ni Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 24. Fungua Biblia yako Zaburi ya 24. Tukamtafute hiyo maandiko. Hiyo ni utaratibu, ni liturujia hiyo, ni utaratibu. Zaburi ya 24 inasemaje?
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji yaliyopitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha watafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Si mliimba hiyo? Si mlisikia? Hilo si neno la Mungu. Sasa watu hawajui. Katiba yetu wa Kristo, miongozo yetu wa Kristo ni Biblia. Na wachawi nao wana katibu ya kitabu chao, wana katiba yao, wana miongozo yao, wana taratibu zao. Kwa hiyo akimwambia leta kitabu cha kuondoa roho za watu, anapeleka. Fungua ukurasa fulani. Wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kushughulikia, shughulikia miongozo. Miongozo wakati mwingine inabeba majina ya wote hapa. Nayo majina yenu kila mtu namfahamu. Kwa jina la Yesu nakufahamu. Ninapelekaga hapa madhabahuni na kuja nayo, naomba, namwambia Mungu akumbuke hao washarika. Mimi sijui matatizo yao maana hawaniambiagi, lakini wewe unawajua. Naomba ushughulike na hayo matatizo. Wewe unashangaa kule umekutana na msukosuko alafu ghafla unapita salama. Hujui. Kuhani lazima apeleke madhabahuni majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima apeleke. Na kwa wachawi nao hivyo hivyo. Kazi yao ni kubeba majina ya watu. Wanasema tunalizika jina. Mtu yuko hai anazikwa. Jina anafanyiwa na ibada. Kwenye ile miongozo kuna liturujia ya mazishi. Si mnajua? Shughulika nayo. Ikiwa nimefanyiwa ibada ya mazishi, ninatambua hiyo ibada, maana ibada ina nguvu. Sasa lazima utambue hiyo ibada, shughulikia utaratibu, liturujia iliyopo kwenye hiyo madhabahu. Hebu sema kwa jina la Yesu, tunaipiga hiyo liturujia ya kuzimu kwa jina la Yesu. Jambo la ngapi sasa? La saba, mavazi ya madhabahu yapo. Wakati mwingine inaitwa matandiko ya madhabahu. Wachawi wa kienyeji wanatumia kaniki. Hebu sema kaniki. Sasa kuna kaniki nyeusi, kuna kaniki nyeupe, kuna kaniki nyekundu. Wanatumia. Na ukifika kwenye hizo nyumba zao wanakuwa ndio wanatumia kama mapazia. Wewe unavuka pale, mzimu unakuingia. Anakuambia haya, nimeshaona tatizo lako. Haya, ni mizimu inatoa taarifa. Wanakuwekea na carpet. Hapa madhabahuni si mnaona kuna carpet? Wanatuwekea na carpet, kaniki nyekundu, kaniki wanatuwekea. Anakuambia vua viatu, vua viatu. Haya, ya, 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 ya. Vua viatu, vua viatu. Nimeona tatizo lako. Unatokea kule majengo. Na unasema ndio baba. Wameshakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani kwetu kuna mavazi ya huduma. Kuna mavazi ya huduma, kuna makanzu. Ziko stola, kuna vitambaa kama hivi. Ni ya huduma. Bwana asifiwe sana.
Lazima ushughulike nayo. Ikiwa kuna mavazi wanayotumia, shughulika nayo. Mavazi yaliyobeba nguvu, yaliyobeba upepo wa kuzimu, shughulika nayo. Nini? Huu mwezi mzima ni kazi yake ndiyo. Yaani huu mwezi kazi ni kubomoa. Mwambie jirani yako ni kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe la ngapi sasa? La nane. La nane, nguvu ya madhabahu. Nilishaitamka hapa, nguvu ya madhabahu inachochewa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima siku moja lazima tutatoa sadaka hapa madhabahuni kwa ajili ya watoto wetu. Lazima tutoe sadaka. Watu hawajui kwa nini. Mfano, kuja tuzame kwenye ulimwengu wa kiroho kama watu wanaoombea taifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaoombea taifa. Sasa hivi imekuja utaratibu unaosema kuanzia sasa hakuna mitihani kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Tunazama sasa kwenye ulimwengu wa kiroho. Umewahi kusikia hiyo sentence? Hamjasikia vyombo vya habari vinasema hivyo? Hakuna kufanya nini? Mitihani. Kuanzia chekechea mpaka form 4 hakuna mitihani, inakuja kufutwa. Ni utaratibu unatengenezwa. Wanaotengeneza, tunaingia rohoni. Wanaotengeneza huo utaratibu, watoto wao wanasoma wapi? Nje ya nchi. Mahali ambapo kule wanafanya mitihani, wanapimwa mitihani. Mitihani wapendwa, kazi ya examination ni kupima uelewa wako na uwezo wako wa kufikiri. Ndio kazi ya mitihani. Sasa watoto wao wanasoma nje ya nchi. Watoto wetu wanaosoma huku Tanzania kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 hawafanyi mitihani. Wanakuja waliofanya mitihani waje wawatawale wenye akili ndogo. Shetani anajaribu kutengeneza kundi la kuwatawala ambao they can't reason. Hawawezi kuuliza swali, hawawezi, yani ukiwaambia leo tunauza bandari, wote wanasema ndio, ndio baba, ndio mkuu. Na nina washirika hapa ni watu wa serikali. Wako hapa kabisa wanafanya serikali. Mimi sikatai. Lakini uko pale, ukumbuke wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mnapotunga vitu, mnapotengeneza vitu, liangalieni taifa. Mimi na watoto wadogo ninaongea kwa uchungu, nina watoto ambao wanaambiwa hawatafanya mitihani. Alafu unafikiri baadaye watakuwaje? Kama usipompima huyu mtoto kama anajua kusoma na kuandika, hawezi kusoma Biblia baadaye. Hawezi kutafakari, hawezi kuuliza swali. Yeye akiambiwa hivi anaenda kama zuzu. Haelewi chochote. Na waombaji wamenyamaza. Hizo ni madhabahu zinatengeneza utaratibu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sasa usiposhughulikia nguvu ya hiyo madhabahu, inaweza ikabaki hivyo hivyo. Unaweza ukasema tu ndio bila kujua unaelekea wapi. Sheria zingine wapendwa zinatungwa. Wakati wanatunga, hata kama hujasoma sheria, itafakari sheria hiyo kiroho na kimwili. Bwana asifiwe sana. Itafakari, ndio maana ya Mkristo. Upate nafasi ya kukaa na hiki kilichokuja. Nimesikia fulani anataka. Alafu wanaotangaza ni wasomi, wanaitwa maprofesa. Wanaitwa watu wenye PhD ambao wamepimwa kwa mitihani wakafika hapo. Alafu wewe unakuja kuondoa mitihani kwa hawa. Unategemea nini? Wewe unaweza ukasema wamesimplify life. Hamna simplification hapo. Hapo ni matatizo tupu. Mwambie jirani yako ni matatizo. Usipopimwa wapendwa, hatuwezi kupata mameneja, hatuwezi kupata wakurugenzi, hatuwezi kupata madaktari baadaye. Lazima upimwe ili aonekane huyu mtu asiende kufanya upasuaji. Mtu anatakiwa kufanyia upasuaji wa tumbo, yeye anafanya kichwani. Hajui, hajapimwa. Unaniruhusu nitaje lingine? Bwana Yesu asifiwe. Tunasogea. Ni ya ngapi sasa? Ya tisa. Ya tisa ni washirika wa madhabahu. Washirika wa madhabahu. Wako washirika wa madhabahu. Hapa wapendwa, hapa kuna mchungaji, kuna washarika. Bwana asifiwe sana. Sasa washarika ni wale wanaopelekaga sadaka. Ni wale wanaokwenda kanisani kukutana na Mungu aliye hai. Sasa kwa upande wa miungu, na wao wana washirika wao. Wale waumini, wale washirika ndio wale wanaopeleka kumwabudu, kumsifu na kumsifia huyo Mungu na kumuinua. Ukisoma ile andiko la Gideoni, ile andiko la Waamuzi, Utakutana na habari ya wale washiriki wameamua kumfuata Gideoni. Wanamfuata baba yake, wanamwambia mlete Gideoni tumuue, maana ameangusha Mungu Baali. Baba yake kwa sababu na yeye aliona ule moto sio wa kawaida, akawaambia wapendwa, kama Mungu ni Baali, mwacheni ajitetee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ni Baali, mwacheni ajitetee mwenyewe. Mungu anajitetea peke yake. Alafu Gideoni anaulizwa baadaye, anasema sio mimi nimefanya, ni Mungu aliye hai amepigana na Mungu mfu. Unaweka miungu maiti kwenye nyumba. Nilikutana na mama mmoja anaabudu mundu. Mnajua mundu nyie? Ile ya kukata majani, mundu. Ile ya kukatia majani hivi. Anaiabudu, anaisemesha kweli. Anaiambia nipe, nipe chakula, nipe chakula, nipe na maziwa. Ukimwambia kitu twende kwenye sherehe, inabidi akamuulize mundu. Niende kwenye sherehe au nisiende? Lazima akaulize mundu kwanza. Ukienda kuomba unga kwake lazima aulize mundu, nitoe au nisitoe? Niliona mbibi mwingine anatumia sindano inaitwa sindano fulani hivi ambao walikuwa wanashonea shanga, wanatumia kuchoma ngozi, alafu uzi unatokea huku wanaweka nani shanga pale. Nimeona anaiabudu hiyo. Yaani akitaka kushughulikia atengeneze ugonjwa kwako, analiandika jina lako kwenye nani, au anachukua aidha kuna nani matunda fulani walikuwa wanaita sijui mafurahisha au marasharasha, inaitwa yale manani fulani. Inaitwaje kisaruni? Kisaruni amesema. Ah, sio dulele au umekosea. Nani kuna nani fulani inaota kama sijui kisayansi wanahitaji. Nenda ukagugo. Bwana asifiwe sana. Nenda ukagugo. Lakini yale matunda fulani yanakuwa na miba miba. Unamenya hivi, lakini ukishika huku itakuwa imeshakushughulikia. Wewe umekosea. Wewe nenda kagugo utaenda kutafuta. Sasa yale matunda anayasemesha, anaipa jina la mtu. Alafu anachukua ile sindano anatoboa toboa, anamwambia namsababishia kichomi, namsababishia matatizo. Yaani mtu haamki hapo. Ameshashughulikiwa. Nilikuwa sijasema ingine asubuhi. Vifaa vya kiroho. Unajua kuna vifaa vya kiroho? Unajua vifaa vya kiroho nyinyi? Watu wanapewa sasa hivi. Asubuhi nilisahau kutaja ushirika, sakramenti ya madhabahu. Wengine sasa hivi wanaitiwa keki ya upako. Hey, my God. Yaani ukishakula ile keki unakuwa zuzu. Ukiambiwa huyu sio mtumishi wa kweli, huwezi kuamini. Nimekula keki yake. Keki. Hebu sema keki. Keki. Mtu amekula keki amekuwa zuzu. Ukimwambia haelewi. Nina mshirika wangu, mke amekimbia huko. Ameenda kuabudu kwenye miungu. Mwanaume anakuja hapa ananiambia, mchungaji utanisaidiaje? Namwambia uhudhuria kwenye semina ya kung'oa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mke anakimbia anaenda kuabudu masanamu huko. Anamwabudu mtumishi. Yaani ili afanikiwe lazima alale na huyo mtumishi kwanza. Na hivi nilikuwa naongea hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi wapendwa, yaani kuna watu ili walale na wenzi wao lazima atakaswe kwanza. Anatakaswa kule. Mnaniona? Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kutakaswa kwanza. Kuna makuhani wa vijiji. Yaani msichana hawezi kuolewa mpaka awe amefanyiwa cleanness. Yaani anafanyiwa usafi kwanza na huyo kuhani ndio akaolewe. Kwa hiyo unasikia mtu anasema tunaenda likizo. Hamna likizo hapo. Utakaso. Watu wanatafuta utakaso. Wanaenda kutakaswa kwanza ili waweze kupata waume, waweze kupata hela. Yaani mtu lazima aende akazini kwanza. Wapendwa, ili somo halina lugha rahisi. Maana hata miungu yake ina majina magumu. Kwa hiyo na lugha yake ni ngumu. Mwambie jirani yako lugha ni ngumu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unakuta watu wanafanya uzinzi wa kutosha. Kwa nini? Wamekamatwa. Wamelishwa vitu. Yaani nguvu ya madhabahu Inachochewa na chakula cha madhabahu. Nilikuwa sijaisema hivyo. Nguvu ya madhabahu inachochewa na chakula. Ndio maana nimetaja habari ya keki. Oh, unakunywa furuto hujui, unakunywa maji hujui. Nguvu za Mungu wapendwa ziko kwa jinsi utakavyoshika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukishika neno la Mungu una nguvu za Mungu za kutosha. Hakuna mchawi anaweza kusogea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tunguri hata irushwe kwa namna gani, haikukuti ukiwa umesimama kwenye kusudi la Mungu. Amen. Unatembea na chumvi kwenye pochi, unaenda kupika nini? Mimi najua chumvi inakaaga jikoni, kama chakula hakijakaa vizuri inawekwa. Biblia inasema wapendwa, wewe ni chumvi ya dunia. Hiyo ingine ni ya nini? Muulize jirani yako, hiyo ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitaje nyingine. Ni ya ngapi sasa? Ya 10. Hivyo hivyo andika ibada ya madhabahu. Ibada ya madhabahu. Kuna ibada ya madhabahu ipo. Ibada ni ishu ya kiroho. Mtu anatengeneza uhusiano wake na Mungu. Hapa tunapokuja ili kuanza uhusiano wetu na Mungu, nasikia Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja na sisi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Pende jirani yako, pende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Pende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Lazima ufuate toba. Bwana asifiwe sana. Unaungama kama ulitoka nje ya utaratibu wa huyo Mungu, lazima uungame. Ibada, mwambie jirani yako ibada. Ibada. Kwa hiyo wakati tunaomba kwenye maombi haya, tutaanza kushughulikia ibada, ibada zilizofanyika kwa siri, zikatumiwa, damu zikamwagwa kwenye ardhi kwa sababu ya maisha yetu. Lazima tushughulikie zile ibada. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna ibada iliyofanyika kwa siri, iwe ni usiku au ni mchana, ibada ya mizimu, ibada ya mapepo, ibada ya majini, kwa jina la Yesu achia. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yote yenu yote, kwa mioyo yetu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni. Ngoja niweke pause kidogo, nitasoma baadaye. Kuna miungu migeni. Hebu sema miungu migeni. Kuna watu ambao wanakaribisha miungu migeni. Wakimleta mganga huyu akiona majibu hayapo, wanaleta mungu mwingine. Wanakaribisha miungu migeni. Kuna watu wakiolewa wanaenda na Mungu aliye hai, wakifika wanaadapt Mungu wa ile familia. Hawezi kuomba tena, hana hamu ya kuomba, wala hawezi kusali, hawezi kufanya chochote. Kwa nini? Ameadapt Mungu wa pale. Alienda akiwa fire kiroho. Unaenda mahali kwenye usharika umepakwa, miungu ya ule usharika inakushambulia, huwezi kuhubiri, huwezi kuomba. Watu wanakushambulia, miungu migeni. Unaanza mradi mahali, miungu ya ile eneo inakushambulia, ni miungu migeni. Kwenye kiwanja fulani tulitaka kuanzisha mradi fulani. Wakati tunafika pale tunapata shida, tunakutana na joto la ajabu kwenye kiwanja. Tumekinunua sisi, lakini joto. Yaani unafika pale, ukitoka ukaingia barabarani hakuna joto. Ukiingia kiwanjani kuna joto la hatari. Mke wangu akaniambia mimi sirudi pale. Kamwambia hakuna kiwanja, maadamu nimetoa hela lazima tuende. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kuchukua udongo pale, nikaanza kusemesha ule udongo. Siku nyingine nikaenda nikawa nasikia hali ya hewa ya kawaida, nikampeleka mke wangu, hebu twende sikilizia na wewe. Akasema hamna tena. Bwana asifiwe sana. Miungu imeshapigwa, imeondoka, imeachia kiwanja cha mchungaji. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Lazima uisemeshe iondoke. Miungu migeni. Mradi usingeendelea pale, ukiweka kuku wanaungua. Yaani unaotesha mazao inakauka. Oh, juu joto la pale. Miungu inashughulikia vitu, inaratibisha kila kitu. Anasema hivi, anasema iondoleeni mbali miungu migeni, Nayo Maashtorethi. Huyu Maashtorethi ni Mungu, ni jina la Mungu wa kike. Nenda ka Google utaona kama hutaki kusoma. Nenda ka Google. Huyu Maashtorethi ni Mungu wa namna gani? Andika kwenye simu yako. Ni Mungu mke. Watu wote ili wapate mke lazima wakazini na huyu. Bila kuzini huwezi kuolewa, huwezi kuoa. Lazima ukaombe. Na unapewa aina ya mke, unachaguliwa mke. Unaambiwa usioe mweusi, oa mweupe tu. Ha? Sasa ingekuwa hivyo weusi wangeenda wapi? Wanaambiwa usioe mwanamke wa aina hii. Na huyu mwanamke, huyu Mungu mke, tabia yake pia alikuwa anatoa utaratibu wa watoto watakaozaliwa. Akizaliwa mtoto wa kiume, kama ana nyota ya kuwa kiongozi, anauawa kabla hajafikisha umri wake, umri wa kukomaa. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanaratibisha kupeleka wakunga wa kwenda kuzalisha. Wanasema ukiona tu huyu ni wa kiume, ondoa, nyonga. Ananyongewa. Baadaye mtoto, mama anaambiwa mtoto wako umemzaa mtoto aliyekufa. Yeye hajui nini kilichotokea. Huyu Ashtoreshi huyu alikuwa mbaya sana, anaweza akaamua jinsia ya watoto watakaozaliwa kwenye eneo. Na huyu Ashtoreshi ni msaidizi wa Mungu Baali, ni msaidizi wake. Kwa hiyo oda zingine alikuwa anapokea kutoka kwa Baali, anamwambia fanya hivi, naye anaenda kufanya. Anasema mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Kuna watu ambao wako kwenye mikono ya Wafilisti bado hawajatolewa kwa sababu ya huyu Ashtorethi amewakamata, wako kwenye mikono ya Wafilisti. Kumbuka kwenye taifa lile la Wafilisti ndio yule mwanamke kahaba aliyekuwa anaitwa Delila ndio alitokea hapo. Usisahau hiyo, ndio yeye aliyemdanganya Samsoni akamnyoa nywele, nguvu zote zikaondoka. Kwa hiyo ni Mungu wa eneo anayeratibisha uoe nani na uolewe wapi. Unaoa mwanamke na umefungia ndoa kanisani, na hiyo unasema hivi ni yule kweli niliyekuwa namjua? Ni kweli ni kanisani. Kanisani haiamui. Angalia ni Mungu gani amekupa mke. Chunguza hapo. Wewe unalalamika unasema mambo hayaendi, tokea nilipooa biashara zimeanguka, kazi zimeanguka. Chunguza Mungu aliyeingia. Chunguza ni Mungu gani ameingia hapo katikati. Kumbuka Mungu aliye hai akai na Mungu mfu, lazima avurugwe. Lazima apigwe kwanza huyo Mungu Baali, huyo Mungu Ashtorethi lazima ashambuliwe. Akishapigwa ndio Mungu apate nafasi. Hebu sema wapigwe. Rudia tena, sema wapigwe. Namalizia. Anasema ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Hebu mwambie jirani yako, mtumikie Bwana peke yake. Rudia tena, mwambie mtumikie Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washiriki wa madhabahu wengine ambao kazi yao kubwa ni kumpamba kuhani. Wakimpamba kuhani, lengo la kumpamba kuhani ni ili wawapige watu wengine. Wewe unaona mtu anamzunguka rais, ni mshauri wa rais, ana cheo kizuri, lakini angalia anamshauri rais kule. Rais anafanya kwa amani, akifikiri analiponya taifa, kumbe kimetengenezwa kitu na wapambe. Wapambe wametengeneza kitu kinachoangamiza taifa. Rais anakuja kushtuka baadaye, hiki kitu mbona sio kizuri? Washauri wale wapambe. Angalia kitabu cha Ezekiel mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ninaeleza hapa maana mistari ni mingi. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 8 utakuta habari ya watu 25. Hem, sema watu 25. Fungua hapo ili wakati nahadisia unapitia pitia huko. Utakuta watu 25. Alafu katikati ya wale watu 25 utaona kuna kiongozi. Kuna viongozi wawili. Kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Yaazania mwana wa Azuri, na kiongozi wa pili alikuwa anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Hawa walikuwa ni viongozi, Biblia inasema wakuu wa watu. Alafu katikati ya wale washauri 25 sasa, wale wapambe 25 wakaanza, Biblia inasema ni wana wa uovu. Mungu amemfunulia Ezekieli, anawaambia watabiria huu mji, kwa sababu hawa wana wa uovu wameufanya huu mji kuwa ni sufuria. Yaani mji ni sufuria, alafu watu wake wanaoishi kule ndani ni nyama. Kuna watu wamefanywa nyama kwenye kijiji fulani. Yaani wewe unatumika, wengine wanafaidi, wewe ufaidi. Yuko kwenye sufuria ya mji. Angalia mstari wa 11. Angalia mstari wa 11. Anasema watu hawa hawatakuwa nyama tena kwenye masufuria yao. Hem, sema sitakuwa nyama kwenye masufuria yao. Kwa jina la Yesu. Umeona huo mstari? Hebu fungua, hebu mmoja atusomee huo mstari unasemaje? Anasta, unayo mic hapo kama. Mstari wa 11 unasemaje?
Nasema mji huu hautakuwa sufuria lenu,
Mji huu hautakuwa sufuria lenu, ehe.
wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake.
Wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Hem, sema sitakuwa nyama ndani yake. Kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa lazima ujifunze kuomba. Wewe unakaa hapo, miungu inakutafuna taratibu. Inakula kuku zako, inakula mabanda yako ya ng'ombe, inakula biashara yako, inakula fedha zako. Ni sufuria inakula. Mwambie jirani yako, shughulikia sufuria. Ndio maana wa Misri walipotoka, wana wa Israeli walipotoka kwenye nchi ya Misri, walipofika mahali wakakumbuka masufuria ya Misri. Wewe unafikiri walikumbuka kwa nini? Waliwekwa kule. Musa alikuwa na kazi sana. Sijui kama ningekuwa mimi ningefanyaje. Musa alikuwa na kazi ngumu. Biblia inasema walipofika jangwani wakakumbuka masufuria. Hebu sema masufuria. Kuna watu hata utembee nao kwa kiwango gani, wakikumbuka sufuria wanarudi nyuma. Kwenye usharika unawaombea, unawajenga kiroho, wakikumbuka masufuria wanarudi. Keki ya upako. Hebu sema keki ya upako. Wanaendaga kule wanafuata hiyo. Hata hapa nikimaliza, kuna wengine wachache wanaanza wanapanga kabisa, wanatenga sadaka hapa, wanasema hii sadaka ni 10,000 lakini nagawa 5,000 ndio natoa pale kwenye ile madhabahu, 5,000 naenda kule nauli ya kwenda kwenye keki. Hawajala keki siku nyingi. Mwambie jirani yako keki ndio unafuata. Fuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fuata neno la Mungu. Masufuria yana shida wapendwa. Msione tu masufuria. Masufuria yaoneni tu hivyo hivyo. Masufuria yamekamata watu wengi. Kuna wengine wamemezwa, mali zao zimekamatwa, fedha zao zimekamatwa, biashara zimekamatwa, kazi zimekamatwa. Lazima leo kwenye hili somo ujifunze kuambia watapike. Hem, sema watapike. Haina lugha rahisi. Ukipeleka lugha rahisi huwezi kutoka kwenye Biblia. Biblia ninayosoma ina lugha ngumu. Soma kitabu cha Ayubu. Fungua kitabu cha Ayubu mmoja nisomee. Ayubu 20:15. Angalia Ayubu 20:15 utaona pale. Kuna mtu amepata? Soma, mtu yeyote soma, unayo ile Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Soma kwa sauti.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ayubu 20:15. Amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Amen.
Amemeza mali naye atayatapika. Hebu sema lazima watapike. Haina lugha rahisi, lazima usemeshe kwa lugha ngumu ngumu. Mapepo hayasemeshwi kwa kilaini laini, hayabembelezwi. Wewe ni nani? Mimi nimetoka kuzimu, naomba basi utoke. Hayatoki, anakuambia sitoki. Kwani wewe ni nani? Lakini ambie toka. Anasema hey, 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 natoka mwenyewe. Hebu sema anatoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima uyaondoe kwa nguvu. Shika sadaka yako nikuombee. Sadaka ya madhabahu, sadaka inayosaidia watu watoke kwenye utumwa, watoke kwenye nguvu za giza. Mungu anapotoa nafasi hii ya kujifunza masomo haya magumu, wakati mwingine si rahisi sana Unatoka semina hii, Mungu anakusemesha tena kufundisha semina nyingine, alafu mtumishi ni huyo huyo. Sio rahisi sana, lakini Mungu anapotoa nafasi tunampa nafasi. Bwana asifiwe sana. Ili atutumie kwa zamu hiyo ambayo anapenda yeye. Tutaendelea siku ya Jumanne. Somo hili ni refu kidogo, tunaendelea siku ya Jumanne, lakini kuanzia Jumapili mpaka ile Jumapili nyingine ni mfululizo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni maombi ya kubomoa. Takuwa nasoma mstari tunaomba, nasoma mstari tunaomba mpaka miungu ianguke. Hebu sema mpaka ianguke. Yaani mtashangaa kama unahitaji kukua kiroho ni hapa. Lugha ngumu ngumu ndio zinatumika. Nikikwambia vunja miguu, wewe vunja miguu, haina lugha nyingine. Nikikwambia ng'oa magego yao, wewe ng'oa magego, iko kwenye Biblia. Nikikwambia ng'oa macho, wewe ng'oa macho. Amen. Hey, nikikwambia vunja mifupa, ipo. Haina lugha rahisi. Mwambie jirani yako haina lugha rahisi. Na haina huruma. Yaani ukitaka kupiga miungu, miungu ukiona Mungu akikufungua macho ukaona kwenye ulimwengu wa kiroho yanavyofanya, yanatisha. Oh. Nitakuonyesha huko mbele kuna Mungu chura, ana sura ya chura ni ngumu. Yaani huyo Mungu akikuvamia utakuwa unaota vyura kila siku. Unaota vyura kwenye nyumba yako. Vyura wanaongea na wewe. Vyura wanakusemesha. Kuna Mungu nyoka ambaye kazi yake akitema sumu mahali, yaani jambo la mtu linaweza likaenea kwa haraka hata kama sio la kweli. Ni sumu ya nyoka ndio anatumia. Yaani huyo nyoka, kuna nyoka kobra, kuna nyoka nini? Yaani majina ya manyoka yametumika pale. Ukiona hiyo sura kila siku utakuwa unaota ndoto, nyoka anakukimbiza, nyoka amekung'ata kisigino, nyoka amekung'ata mkono wa kushoto. Yaani utakuwa unaota ndoto za nyoka nyoka. Au pumziki, unaamka kila siku umechoka, unakimbizwa tu usiku. Wewe unafikiri ni hali ya kawaida, miungu inakutafuta. Kuna wengine wana majina wamepewa kule nyumbani, wana majina wamepewa kwenye madhabahu. Wewe umepewa jina lako hilo linakutafuna. Huku tunakufahamu kwamba unaitwa Elisha, lakini kule nyumbani una jina lingine ambalo ndilo linalokutambulisha. Tunabarikiwe, kumbe jina unalotumia sio lenyewe. Sisi tunashangaa ubadiliki, upati kazi, uoi, uolewi. Kumbe unatumia jina lingine. Inabidi tushughulikie hilo jina, tuliangushe, tukupe hilo jina la Elisha sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri ni mambo ya kawaida, haya ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako. Ninaungana na watu hawa, ye Bwana, ikiwa tumeabudu sanamu, ikiwa tumeabudu miungu, Mungu tunatubu kwako, tunaomba rehema ye Bwana, tunaomba msamaha wako. Wakati mwingine umetusemesha kuibomoa miungu, kubomoa madhabahu zilizoko kwenye nyumba zetu, lakini tulikuwa wakaidi, hatujawahi kufikiri kwamba mambo haya yapo dhahiri. Mungu tunaomba toba ye Bwana, ninaungana na watakatifu hawa, tunaomba rehema mbele zako, tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe kabisa. Ikiwa watoto wetu wameingizwa kwenye hizo madhabahu, ikiwa watoto wetu wameingizwa kwenye hiyo miungu, ikiwa familia zetu zimeingizwa kwa kujua au kwa kutokujua na sadaka zikatolewa, Mungu ninaomba rehema ye Bwana, ninaomba toba ye Bwana, ninaomba msamaha. Leo hii ye Bwana, tuna taifa linalotaka kuharibika, kuna mashoga katikati ya taifa, kuna wasagaji katikati ya taifa. Mungu ninaomba rehema ye Bwana, hii sio mbegu uliyopanda wewe, maana neno lako ni neno linalochukia uzinzi, ni neno linalochukia uasherati, ni neno linalochukia sanamu. Mungu tunaomba toba ye Bwana. Wako watu wanaabudu miti, wako watu wanaabudu ardhi, wako watu wanaabudu makaburi, wako watu wanaabudu makoti ya babu. Mungu tunaomba rehema ye Bwana, ninaungana nao kutubu, ninaomba msamaha wako mfalme wa falme. Ninatubu kwa ajili yake, ninatubu kwa ajili ya uzao wake, ninatubu kwa ajili ya nyumba yake, ninatubu kwa ajili ya biashara yake, yule aliyefukia matunguli kwenye nyumba yake, kwenye malango ya geti lake. Mungu ninatubu ye Bwana, ninaomba msamaha yako kwenye hilo eneo. Huyo aliyefukia vitu ofisini kwake, huyo aliyemwagiwa vitu kwenye eneo lake, likamteka likakamata fikra. Baba ninatubu kwa ajili yake. Baba ninaomba rehema ye Bwana. Huyo aliyechukua nywele zake akazizika kwenye chumba chake cha kulala, Mungu nimeomba toba ye Bwana, ninanyenyekea mbele za uso wako kwa ajili yake. Huyo ambaye damu yake imechukuliwa.
Ikamwagiwa kwenye makaburi, akaunganishwa nafsi yake kwenye hilo eneo. Mungu, nimeomba toba e Bwana. Mungu, nimeomba rehema kwenye madhabahu. Ninakupa wewe nafasi ya pekee, nenda kamrejeshe tena, nenda kamkomboe tena, nenda kamnunue tena, nenda kamsaidie tena kwa jina la